Mama, heshima yako.
Salama za kwako.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
Umependeza bana, wekundu fulani, upendo kabisa.
Asante. Asante nashukuru.
Pole pia kukaa mpaka sasa hivi, unajua mimi sijawahi kukutana na wewe kwenye event.
Nakaa usiku mpaka asubuhi, lakini sijatoka kwenye ma event, sijakaa siku nyingi na utu uzima.
Okay. GIGY Money ni mtu ambaye huwa anakuzungumzia sana, lakini hakuweki sana kwenye mitandao, yani kukuweka kwenye mitandao, mamangu this, mamangu that. Leo tunaona amezindua reality show yake, tutakuona sana kule ndani
Utaniona sana kwa sababu mimi ndo mama yake, hana mama mwingine.
sana yani.
Au naona wengine wote wa kununua. Mimi ndo original.
Nilikuwa naulizia hivyo kwa sababu naona kama Mama Lisa hapendangi sana kukaa kwenye mitandao.
Mimi ndo sitaki mwenyewe kwa sababu sio kwamba sifuati. Global kibao zinanifuata mimi. Na mtu anaweza akanifuata nikamwambia ongea na fulani kwanza.
Aongea na GIGY kwanza, sorry.
Ongea na GIGY and then afu nirudie GIGY akisikia namuuliza anakufuata nini, anataka nini? Chana naye mama wao anaenda kupata hela, wewe unapata nini? Hata nyinyi leo naongea na nyinyi basi.
Umetuheshimisha tu.
So
Tunashukuru. By the way, nataka kujua huwa unapenda sana maisha haya ya GIGY ya mtandaoni na nini kwa sababu ndo anamuingizia pesa?
Ni ujana, akikuwa ataacha.
Unaona kuna namna GIGY atapata pesa kwa njia nyingine tofauti na hizi reality show na nini drama?
Of course ana njia nyingi za kupata hela tofauti na hiyo. Ana matangazo, anafanya biashara zake mwenyewe. So hii reality imekuja ni sehemu nyingine tofauti na mimi nikiwepo. Kwa sababu hii sio kwamba ndio namuingizia hela. Ana vitu vyake ambavyo vinafanya tunaishi tofauti na hivi.
GIGY anasema
Muziki, ana biashara zake na matangazo kama hivyo kwenye mabiashara ya watu.
Hivi muziki na wewe ulikuwa unafanya muziki pia?
Of course.
Enzi zako?
Of course.
Ulikuwa unaimba muziki gani?
Nishakuwa mpaka model. Nishashiriki mpaka miss. Na unene huu niliokuwa nao.
Wewe acha basi. Si kipindi hicho ulikuwa mwembamba?
Ya, nilikuwa moja.
Kipindi hicho unashiriki umisi, ilikuwa umisi gani?
Nishashiriki mpaka miss. Maana mimi na Kawira Temeke. Nishashiriki mpaka Miss Temeke, I think.
Ukawa mshindi wangapi?
Sikufanikiwa kupita.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Tisini na ngapi? 94 sijui. Alafu ilikuwa zamani ilikuwa hakuna sana complicated kwa sababu hawajui umezaa hujazaa, so vilikuwa vinaenda kama vilikuwa nilikuwa mwembamba afu kama vile vimisi vitongoji, ulikuwa mtu unaenda ukishajulikana wewe ni mwembamba na
Ukiwa mwembamba tu umisi. Kwa ulikuwa unapenda mambo ya fashion na nini?
of course nilikuwa.
Mpaka sasa hivi?
Sasa hivi nafanyaje? Nimenenepa hivi.
Sasa si unaweza ukawa unasimamia, labda una kampuni yako unasimamia models na nini.
Napenda.
Ulifanyia kazi mama, muda bado upo.
Hapana, siwezi tena sasa hivi.
Sasa hivi uko busy na biashara nyingine.
Sasa hivi na biashara zangu ndogo ndogo ndo kama hivi. Fanya biashara zangu basi.
Kwa GIGY amefuata kwako.
GIGY afuata kwangu kwa sababu yeye anapenda sana mziki. Mimi nilikuwa napenda mziki lakini mimi nilikuwa naiga za wenzangu Ulaya. Mimi sikuwa naimba za kwangu.
Wow, ulikuwa unafanya kama cover hivi.
Ehe.
Westlife kwa kina nani?
Ndio nilikuwa naifanya hivyo lakini yeye mwenzangu anaimba, mimi sikuimba, nilikuwa naiga.
Okay. Basi GIGY anasemaga mamangu mimi, we mamangu alikuwa moto wa kuotea mbali. Nyinyi mnaniona mimi mcharuko. Mamangu mnamjua enzi zake. Ya kweli hayo mama?
Nimecheza mpaka break dancer.
Cheza break dance mama.
Of course. Cheza break dancer na kina Black Moses.
Kipindi hiyo.
Kina Bosco Cool J. Wakina Kulavaesi, Queen Clouds. Huyu nani Baucha ambaye sasa yuko Kinondoni na studio. Cheza naye mimi mziki.
Ikawaje ukasema naamua kuachana na haya maisha, naishi maisha mengine?
Nilizaa.
Ambaye ndio GIGY sasa.
Na GIGY wa pili. Nilizaa yule dada mtu. Nikatulia nikaanza mambo ya fashion sasa. Kwa sababu nimezaa bado nilikuwa bado na mwili wangu mzuri mzuri. Nikaacha mziki, nikaa nafanya mambo ya fashion.
Hivi wakati GIGY anaanza kuwa maarufu ilikusumbua wewe kuishi mtaani?
Sikujuaga mwanzoni.
Watu walikuwa hawakufuata.
Nilikuja kumuona baadaye sana kwenye TV na kwenye gazeti. Nilishtuka lakini nikamuuliza, afu unasoma unafanya hivi vitu saa ngapi? Nilimpiga sana lakini kuna mtu mmoja aliniambia utamuumiza.
Ulimpiga?
Of course nimempiga.
Kwa nini ulimpiga kati ulikuwa unaona anafuata kile ulichokifanya?
Mimi nilikuwa nataka asome.
Okay.
Mwanangu kamaliza shule na cheti hajafuata mpaka leo.
Kwa sababu alikuwa busy na mambo yake mengine.
Of course, yeye kwa sababu yuko form 4 na anafanya kazi East Africa, so Nikanauliza cheti katoa wapi, sikupata jibu.
Okay. Sawa sawa. Unamwona Maira kuja upande wa mamake pia?
Anamzuia sana.
Maira unakaa naye muda mrefu?
Kwenye nakaa naye muda mrefu, ila mtoto mzuri, japokuwa anapenda nyimbo za mamake, ila mimi namfocus sana kusoma. Namwambia soma soma soma. Chana na muziki upo tu. Utakuja kuimba. Mamako amesoma ndio maana unamuona anaimba. Kwa
Mamake pia anasemaje?
Mamake naye anapenda mwanae asome.
Okay.
Kwa vitu kama hivyo.
Okay. Gigy kuna interview alifanya juzi kati hapo akasema kwamba sasa hivi ana mwanaume wake ambaye anamuona kabisa atamuoa kwa sababu anamheshimu, anawapenda.
Ndio vitu ninavyovitaka, lakini mimi simjui.
Lakini humjui.
Bado sijamuona.
Hajakutambulisha bado.
Bado.
Na ungewisha aingie kwenye ndoa.
Nataka leo kesho. Sasa hivi ana akili timamu namuona. Na ukubwa anao, ana udogo huo.
Namuona kama bado mdogo.
Sio mdogo sana.
Si, ana miaka 23, sijui 24.
Gigy kazaliwa 97.
Ah, okay, 27. So 26,
97. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana miaka kama 26. Kitu kama hivyo.
27 hiyo. 97, 27 mwaka huu.
97, 97, yeah.
27 mwaka huu.
Kitu kama hicho. 97, 96.
Ni muda mzuri wa kuolewa, si mbaya. Okay. Na kama ungetamani Gigy aolewe na mwanaume wa namna gani? Maarufu kama yeye au mwanaume fulani ambaye hataki kabisa kujihusisha na mitandao?
Siku zote mwanaume achaguliwe mtu. Yeye chaguo lake atakaloleta, hataki mlete mchizi kutoka jalalani kamchagua. It's okay, mimi nampokea.
Sawa sawa. Mara ya kwanza Gigy anakuambia yeye ni mjamzito, nini kilikujia kichwani?
Gigy alibeba mimba kwa kutaka.
Alikuwa ameshakuandaa kisaikolojia.
Alitaka mwenyewe kushika mimba.
Okay.
Gigy mimba ile sio kwamba kabeba bahati mbaya, rasha. Alitaka. Mimba kubeba bahati mbaya Gigy.
Wakati wanatukanana na baba mtoto wake na nini, mara ya mwisho kabisa ile ya zote tayari baba mtoto wake ame move on na nini, kuna lolote ambalo ulimshauri Gigy ambalo limesababisha mpaka leo amekaa kimya?
Of course kama mama nilimshauri. Nilimwambia achana naye. Fanya yako yaendelee, wewe mwache na mambo mengine, wewe fanya mambo mengine. Kwa sababu mwanaume mwenye msimamo unamuona kuanzia mwanzo. Unamuona kabisa mguu ndani mguu nje, hamna mtu hapo. Kwa hiyo fanya mengine.
Mara ya kwanza kama mzazi uliona kabisa japo mmezaa lakini hapa sioni mtu wa kukua.
Na hilo nilishawahi kumwambia, lakini Gigy naye na maamuzi yake akiamua.
Yeah.
Mwanzo aligoma, lakini baadaye mpaka walipofikishana mahakamani akajua kweli mama uliniambia. So
Kuna kitu chochote ambacho uliwahi kuzungumza na Mo Jay ukaona huyu si mtu salama kwa mwanangu?
siwezi kusema, nishazungumza vitu vingi.
Ushazungumza naye vitu vingi na ukagundua kwamba hapa hamna mume.
Hamna mtu ya.
Okay. So ikitokea leo anataka ukaribu na Maira na nini?
Hawezi kuzuiliwa, yeye ni baba. Kwa nini umzuie mtu kuongea na mtoto wake? Haiwezekani. Anaongea na mwanae. Anaongea naye, akimtaka anapewa.
Huwa anaenda kumtembelea kule.
Akimtaka anapewa mwanae, anacheza naye, anamrudisha.
Anamlea vizuri sasa hivi.
Hiyo mambo kulea nini, mlea iko chini ya mama, lakini mimi mambo mengine sijui.
Okay.
Ila mtoto, baba anapotaka mtoto kumuona nyimwi.
Kwa sababu mimi ninavyosikia mamangu Lisa kipindi chake alikuwa na chamba kweli kweli. Sasa nikawaza hivi inaweza ikawa ilifika point moja anamzingua dada Gigi, mama akaingilia kati like, "Wah, usiniulie mwanangu kabla ya siku zake."
Ushawahi kunisikia naongea chochote?
Sijawahi, lakini sasa si nje ya kamera.
Hamna. Sijawahi kuongea wakiwa mtoto kashakuwa mkubwa vile, niliongea zamani sana. Lakini sikuongea hivyo. Na ndio maana nimesema siwezi kusema.
Okay. That's good. Ni kitu gani ambacho unawish sasa hivi? Gigy ni mtu wa maana kabisa sasa hivi, unaona watu wanaamini, wanaweka kwenye nini jina lake, wanawekeza pesa na nini. Ni kitu gani ambacho una wish akione na yeye kama watu wengine ambavyo wanakiona?
Mimi nataka furaha kwa mwanangu. Nataka furaha kazi yake aione kwamba yeye yupo duniani sasa na binadamu wengine. Tofauti watu wanavyomchukulia.
Okay. Mange Kimambi anaongoza kuandika story za Gigy.
Hata angechukua sura mwanangu akabandika kule Marekani, sijali. Mimi mwanangu hawezi kubadilika kuwa sio mtoto wangu. Atabaki kuwa mwanangu. Mimi ni mama. Huwezi mtoto akanyia mkono ukaukata. Mimi atabaki kuwa mwanangu.
GIGY alisisitiza sana kwamba kipindi ambacho alikuwa na nini anapitia magumu, wewe ndio ulikuwa unalia sana kuliko yeye. Yaani yeye ndio alikuwa anakubembeleza wewe.
Mimi ndio nilikuwa nalia kwa sababu ilikuwa inaniuma na yeye alikuwa hataki tuongelee kabisa hivyo vitu. Japokuwa vilikuwa vinatokea, mimi nikawa namwambia njoo nyumbani. Yeye akawa hataki, mimi namfuata. Na tunaongea inaisha. So kwanza sio vizuri sana kuvirudia rudia hivyo vitu vya Mange. Aendelee tu kukaa na habari zake anazozijua.
Kwa wale ambao wanachafua jina la mwanao kwenye mitandao na nini na nini, kitu gani ambacho ungependa kuambia?
Naona wapumbavu tu, wajinga tu. Kwa sababu hawamjui mwanangu. Mimi ndo namjua.
Nafurahi kuona unamuongelea hivi GIGY. Unajua, I wish that bond ya mama na mtoto. Unajua mtoto anapokuwa na mama, jeuri yote anakuwa nayo kwa sababu mama anaweza kumdefend kama yeye. I like that.
Hata ingekuwa wewe mama una mwanao ungemwacha aingie kwenye shimo?
No, no, no.
Ungemuokoa.
Yeah.
So I proud kuwa na GIGY, najisikia furaha. Najisikia furaha sana kuwa na mtoto GIGY. Hao wanamuona mwanangu mimi hafai. Mimi naona siwaelewi. Kwa sababu hata aliyoyapitia yote ni sehemu ya ujana wake. Na sasa yuko sawa GIGY.
Okay.
Amegrow up. Yaani mpaka anaongea maneno ambayo mimi mwenyewe leo nimesikia furaha. Najua mwanangu amekuwa.
Kama kuna kitu chochote ungependa apunguze kwenye haya maisha yake anayoishi ya kistar, ungemshauri apunguze?
Hana maisha mabaya. Ana maisha ya kawaida kabisa. Anajali mwanae, anajali familia yake. Ninapokuwa na shida simwambii kama mtu yoyote kama sio yeye. Na ndio maana mpaka yeye anasema kwani wengine hawana hela? Mbona unaniambia mimi tu? Ndio chaguo langu, nimefungana naye nyota ajui.
Ah, I like that.
Ajui lakini.
Naona kama usiku unakuwa mkubwa na natamani ukapumzike.
It's okay, na fly.
Nashukuru kwa heshima ulionipatia. Asante sana mama.
Ah, siku mwema.